Glory to your name, Jesus. Thank you, Jehovah. Thank you, Jehovah. Thank you. Hallelujah. Kama si wewe Yesu, ningekuwaje mimi? Kama wewe Yesu, ningekuwaje? Oh, kama si wewe Yesu, salama mimi. Kama si wewe Yesu, kama si wewe Yesu, ningekuwaje mimi?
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 Kama sio damu yako Baba, ningekuwaje mimi?
Kama si wewe Yesu, ningekuwaje mimi?
Kama si kifo chako Bwana, ningekuwaje mimi?
Kama si wewe Yesu, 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 ningekuwaje mimi?
Kama si wewe Bwana, ningekuwaje mimi?
Kama si wewe Yesu, ningekuwaje mimi?
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Nakusifu Mwokozi wangu, umenitoa mbali, nasema pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa Baba.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa Bwana.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa Bwana. Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa Bwana.
Pokea sifa.
Nasema asante, nasema asante, nasema asante, nasema asante, asante Baba.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Oh, pokea sifa.
Pokea sifa.
Glory to Jesus. Baba, tunakushukuru sana kwa wema wako, tunakupenda kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kutuleta pamoja jioni ya leo. Libarikiwe jina lako. Sema nasi, utubariki. Roho Mtakatifu, kaa katikati yetu kwa jina la Yesu Kristo. Kaa katikati yetu Jehova, kaa katikati ya kila mmoja wetu. Occupy our minds in the name of Jesus. Kaa katika mind zetu, kaa katika mioyo yetu Jehova. Let us feel a shift tonight, oh God. Something is out of line. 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 Lord God, shift us back tonight. Shift us back tonight, oh God. Turudishe kwenye mstari kwa jina la Yesu. Turudishe kwenye mstari Jehova, katika jina la Yesu. Tunakupenda Bwana, tunakutukuza Baba. Kaa katikati yetu nasi, sema nasi leo Bwana.
Ni kwa jina la Yesu Kristo. And everybody say amen.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua
Asante Bwana. Tunakupenda Bwana. Ni kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Glory to Jesus. Tumpigie Mungu makofi. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Mungu awabariki sana. Nawashukuru sana kwa kuitikia wito, kwa kuja leo. Mungu awabariki sana. Mambo yakienda vizuri, hata Ijumaa ijayo pia tutakutana hapa hapa. Bwana asifiwe. Kuna kitu moyoni mwangu kinanitaka tuweze kukutana mara kwa mara hizi Ijumaa hapa nyumbani ili tuweze kutiana moyo zaidi, na zaidi ya kutiana moyo kufahamiana kwa karibu kidogo. Bwana asifiwe sana. Kabla tujaendelea, nimejigundua nimeongezeka weight. Haleluya. Jioni hii ya leo nimeongezeka weight nzuri. Nimepata muha mwenzangu. Bwana asifiwe. Nilitaka kusema Kigoma oye, lakini kuna watu wengine watasema mambo ya zamani haya. Kule nyumbani wanatungua Kigoma oye. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini namshukuru Mungu sana mama yetu Jocelyn. Nimelishika vizuri, jina zuri sana. Kama nilivyowaambia jamani, Waha ni wazuri. Waha ni wazuri kabisa. Ukitaka, ukiwa unafikiria kutafuta mchumba, mke amini, unakuja Kigoma. Amen.
Amen. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa furaha na upendo, nataka tumpigie tu Mungu makofi kwa ajili ya Jocelyn kututembelea leo. Amen. Haleluya. Na kigelegele kilichopigwa ni chenyewe. Chenyewe tena unakidungua vizuri sana.
Nafikiri itabidi nikuhamishie viti vya mbele kanisani. Naposema vigelegele. Bwana asifiwe. Tumpatie Jocelyn dakika moja tusalimie tuweze kumfahamu kwa zaidi. Karibu sana mama yetu.
Asante. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Jocelyn Christopher.
Amen.
Mimi ni mzaliwa wa Kigoma.
Amen.
Nina miezi 6 nimetoka Afrika.
Amen.
Niko hapa Marekani kwa uwezo wa Mungu.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Na nilikuwa nikiwasikia ni ndugu. Ni ndugu. Nawasikia, nimekuja huku nawasikia kwamba kuna ndugu yenu yuko Amerika, ndugu yenu yuko Amerika anaitwa Dennis.
Amen.
Nikasema Dennis nitampata kama nitafika kule. Akaniambia yuko state ya Ohio.
Mm-hmm.
Basi kama miujiza ya Mungu, ilikuwa siku ya Jumanne, mimi naenda sokoni natembea kwa mguu, nikakutana na dada mmoja. Akasema, dada, naomba nikusaidie. Nikamwambia hapana, mimi hapana. Akaniambia mimi nimeokoka. Nikamwambia hapa Marekani kuna watu wameokoka. Basi akaniambia basi akasema nataka nikusaidie. Nilikuwa na mtoto wangu, akanisaidia kule, akanipeleka sokoni na akanirudisha nyumbani. Nirudisha nyumbani akaniambia tuna ibada kanisani. Nikasema okay, kesho uje unichukue nikitoka kazini. Ndio akaja, ndio kama saa 12 akaja akanichukua. Alivyonichukua akasema kuna Watanzania wenzio wako hapa. Nikasema kweli? Akasema ndio. Ndio tukakutana na dada mmoja anaitwa Rusi, ndio akawa translator wangu
Kwa Bismarck. Akutana na Mgana nasali kwa Bismarck.
Akaniambia kwamba kuna ndugu zako tu wengi wapo hapa Amerika. Nikamwambia nitawaona. Akasema subiri utawaona. Nikamuuliza mtu fulani namfahamu? Akasema ninamfahamu huyu mtu nayemuita, lazima utaonana naye. Nikasema kweli?
Amen.
Akasema ndio utaonana naye, lakini namshukuru Mungu nimewaona.
Hallelujah.
Mungu mkubwa.
Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jamani, tunaona tunazidi kunenepa eh? Mungu ni mwema sana.
Amina.
Nafikiri hebu nimkaribishe mmoja wetu tu aweze kuzungumza kwa niaba yetu. Mzungumze mama mchungaji azungumze kwa niaba yetu kumkaribisha dada Jocelyn, halafu tuendelee. Karibu sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunafurahi kukuona dada Jocelyn. Makanisa yetu ya Kipentekoste nyumbani huwa unakuja na barua. Kama unatoka kanisa hili kwenda kanisa hili, yaani kuonyesha kule kama umeokoka. Mchungaji anakupatia barua kama umeokoka lini, ujazo na roho lini. Lakini katika wakati wa sasa hivi kitu kinachomata ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Unapokutana na watu waliojawa na Roho, wakati unaona utafikiri umewahi kuonana nao. Kwa hiyo anayetuunganisha ni Mungu. Tunafurahi sana kukuona. Mungu akubariki.
Amina.
Karibu sana sana sana. Amerika wako watu wanapenda Mungu sana.
Amina. Na mimi nimeona.
Amen. Mungu akubariki. Amen. Nasema imana ishimwe cyane.
Ishimwe cyane.
Bwana asifiwe. Kuna mtu ana ushuhuda? Karibu mtu kwenye ushuhuda. Karibu mtu kwenye ushuhuda. Shuhuda ziko nyingi sana jamani, siseme sina ushuhuda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa ulinzi wake anaotulinda usiku na mchana. Tunapotoka nyumbani tunaenda kazini, maajali ni mengi, lakini Mungu anatulinda.
Amen.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu. Na mengi sana kushukuru Mungu. But specifically for what he did today, nilikuwa napata ajali. So kulikuwa kuna gari kubwa la lile la linalobebaga vilema liko lina Ingia kwenye exit ninayoingia mimi ninayoingia. Alafu kuna gari ndogo nyingine iko nyuma yake. Sasa ile gari lilichelewa kukata kona. Sasa na ile gari ndogo likaja likaniziba, alafu niko kwenye speed sana. So ilibakia ni it was yeah, so namshukuru Mungu niliweza kuchuna brake kwa vile pia niko kwenye gari waga nikitembea uga naomba na nikopo kwenye kunena, kwa hiyo mpaka nakanyaga brake niko so nikashukuru Mungu yeah.
Amen.
Yeah.
Ila nilikanyaga brake yani ikopo yani it was kidogo sana yani na
Amina.
Namshukuru Mungu sana.
Huo ni ushuhuda mkubwa sana.
Sana.
Karibu mtu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wiki 2 zimepita, nilikuwa nimetoka asubuhi naelekea chuoni Athens. Sasa kulikuwa kuna kama kimvua fulani kimenyesha, bila kujua kwamba barabara huwa kuna sehemu zinakuwa na tofauti ya yani utelezaji wake, kuna sehemu inakuwa iko somehow different. Sasa hii E33 kuelekea huko chini, juu ya speed huwa inakuwa kubwa. Kwa kuna sehemu nimetungua gari kama 75. Sasa sikujua kwamba kuna sehemu kuna barabara inapita juu. Sasa chini kuna ule kwa sababu muda wa mvua ilionyesha na ya kwa hiyo hapa kukauka kwa haraka. So from nowhere gari nilisikia linivuta. Yaani pale ndo nilijua ujanja tunakuwa tunayo kwa sababu tumepewa neema na Mungu ya, lakini that day it was, mi naweza nikasema it was over, kwa sababu gari ilinipeleka kulia, nikajaribu kurudi kushoto. Wakati najaribu kurudi kushoto, yani watu wa upande wa pili kule kuna niliona kama gari zinasimama, na aliyekuwa nyuma yangu alisimama kwa sababu aliona ule mchezo. Nilikwenda kushoto kama nakwenda kutumbukia, nikarudi nijaribu. Sasa akili inaniambia niachie breki. Kwa nilivyoachia breki ndicho kilichonisaidia somehow, lakini mpaka gari inaenda kupunguza mwendo na kurudi kwenye kurudi sehemu ambayo kidogo ilikuwa ni kavu, ili niweze kuendelea na safari. Sikujua kilichotokea. Kwa hiyo yani serious na hapo ndani nilikuwa namwambia tu Yesu nisaidie, kwa sababu ile yani it was game ilikuwa imeisha, kwa sababu speed ilikuwa ni kubwa mno, gari ili slide ikarudi, yani yeah. Kwa hiyo ndio hivyo tu.
Amen.
Namshukuru sana Mungu sana sana sana.
Karibu mtu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu tulikuwa tuna nyumbani kwangu tulipatwa na flu. Kwa hiyo wote ilikuwa naenda back and forth, back and forth, lakini finally we are over that. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba wote tumepona.
Amen.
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 Bwana asifiwe sana. Karibu mtu mwingine.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huu ushuhuda wangu ulitokea muda kidogo, lakini I've pushed, yani nimekuwa pushed kusema, maana kila mtu anatoa ushuhuda, lakini in my spirit nimesikia imenituma niwashuhudie.
Ndio.
Kuna siku moja ninatoka nyumbani, well, ilikuwa natakiwa kuweka gas kwenye gari, lakini nikasema hii gas itanifikisha mpaka nitakapoenda. Nikafika 70 West, kama mnavyojua ni inakuwaga packed, alafu ajali nyingi zinatokea pale. Sikuwa na hilo knowledge, so mi naendesha sasa, hii nitafika kwa sababu mi kazi kwangu ni 3:15. Basi nimekaa sasa, naona tu of course hii already ilikuwa inawaka. Nikasema Yesu wangu leo na utasikia nampigia mtu simu kwamba hey, naomba niletee mafuta hapa. Lakini nikasema no. That day morning nilikuwa naomba na nikapata neno ambalo anasema nijaribu Yesu. Nikawa naendelea kuomba. Sasa nikawa naomba nikasema, God, you are the only hope that I have right now. Because I don't know who am I going to call and how am I going to explain to somebody like, hey, niletee gas and everything. Basi nikawa nimeomba, nikaweka praise and worship songs in my car, and my spirit really was really deep there. Sasa nafungua macho, naona mshale unaenda kutoka E unaenda kwenye half. Just like that. Nililia. Nikasema, okay, God, this is how you're talking to me. This is so powerful. And yani, for me, I surrender everything to you, because this is one of the things ambayo unanionyesha kwamba somebody follows you faithfully na yani ana mpango na wewe with no benefits. You always got them. And this, yani, huu shuhuda huo ufundisho kwa watu ambao kwamba whenever you pray, believe in those prayers. It cannot be right away. Not right away. Let's just don't get it wrong. It cannot be right away. Lakini yani kwa Yesu pale ambapo anajua kwamba sasa you are done, he's there to serve you.
Yes.
So Bwana asifiwe, nashukuru sana.
Powerful. My God.
Bwana asifiwe sana. Mungu ni mwema, anatupa shuhuda kila siku. Kuna shuhuda zingine zinakuwa zinashitua, lakini bado hata zile zisizoshitua zina thamani kubwa pia. Maandiko yanasema aliye na mwana hakosi kuwa na ushuhuda. Kwa hiyo unapokuwa na kitu cha kusema, ni Mungu anapata utukufu. Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa yote ambayo Bwana amewatendea, na nashukuru sana kwa kuweza kuwepo pamoja na sisi jioni ya leo. Labda kwa sababu ya muda unavyokimbia ni saa 3 sasa, ni sema maneno machache alafu tuweze kupata muda wa kuomba na pia kuwa na chakula cha pamoja. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana again kwa ajili yenu nyote na kwa yote ambayo mnayafanya kwa ajili ya Bwana. Mungu awabariki sana. Nataka kuendelea na somo nililolianza Jumatano, lakini na kuna mistari mingi. Kama kuna watu ambao walipata nafasi ya kuandika mistari hiyo Jumatano, Jumanne, thank you so much, Jumanne, kama ulipata nafasi ya kuandika mistari hiyo, basi ni hiyo tutaisoma. Kama ukupata nafasi nitairudia tena, lakini mstari ambao tutaanza nao leo, mistari minne ni kutoka Wakorintho wa kwanza sura ya 13. Wakorintho wa kwanza sura ya 13. Nafikiri tuanzie mstari wa kwanza.
Asante sana.
Wakorintho wa kwanza, so 1 Corinthians chapter 13. We're going to start from verse number 1 all the way to verse number 8. Mstari kuanzia wa kwanza mpaka wa 8. Alafu tutasoma mistari mingine. Sasa ngoja nikupatie mistari mingine. Ngoja nikusubiri uweke daftari lako vizuri. Nashukuru sana kwa bidii mlionayo ya kuandika. Kama nilivyokuwa nasema mara kwa mara, tamaa yangu na kiu yangu ni kuwaona ANBC wote wanazidi kudeep ndani ya Mungu na kuwa na knowledge ya mambo ya Mungu, ili siku nyingine uweze kuwasaidia wengine ambao wanakuja. Sijui kama mna taarifa kwamba wanakuja watu wengi sana. Mna taarifa hiyo?
Ndio.
Wanakuja watu wengi sana. Wewe unajiambia hawa wanaokuja wanakuwa wadogo zangu katika roho, nitahitaji kuwasaidia.
Ndio.
Pastor hataweza kusaidia wote, Pastor Nnunu hataweza kuwasaidia wote, viongozi wa NBC hawa hataweza kuwasaidia wote. Na wengine mmeshuhudia namna ninavyofanya bidii ya kuwa train, kuwafundisha ili muweze kuwa watumishi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nakumbuka hata Ima alipokuja ANBC nilimwambia Kwamba nisingependa ubakie kuwa mwanamuziki, nataka uwe mtumishi. Na mimi ndiko nilikuanzia. Tumeimba sana, tumepiga gita sana, lakini Mungu anisaidia tu. Sikumbuki naambiwa maneno, lakini mimi nikapata kiu. Nakumbuka nikaanza kuomba na kutembea na Biblia. Tembea na Biblia kote nilikokwenda, akiwa mjini, tembea na Biblia, nasoma Biblia, nasoma Biblia. Nilikataa kubakia kuwa mwanamuziki kwa sababu pia niliyajua mengi au maisha ya wanamuziki. Wanamuziki wengi sana, wengi sana hawajui Biblia.
Mhm.
Wanamuziki wengi sana hawajajaa roho, wamejaa muziki, na sio tu muziki, wamejaa talent.
Ndio. Mm.
Lakini wengi akiimba husikia na kugusa na kupeleka mahali. There has to be a personal relationship na Mungu. Bwana asifiwe. Lazima kuwa kuna mahusiano ya karibu na Mungu, na kiu yangu ni kuona tunazidi kukua ndani ya Bwana. Amen.
Amina.
Katika safari ya kukua kuna vipingamizi vingi sana, vipingamizi vingi mno ambavyo ninaanza kujifunza kwamba it's not just about kuvijua. Haitoshi kuvijua peke yake, hata kuwa na uwezo wa either kuvihandle au kuvikubali.
Watu wanasema sauti iko chini.
Sauti iko chini.
Live. Unasema ongeza sauti kidogo.
Okay.
Na kamera inasema na yumba yumba.
Okay.
Kwa hiyo
Atakuwa anachoka.
Au nikupe kile kinani?
Kuna stand pale.
Ndio hicho.
Unataka kumsaidia?
iko wapi?
Stand. Ngoja Emma achukue. Stand iko hapa nyuma.
Yule ndio atuma.
Hata pale ni sawa.
Hapo hapo ima una vistendi kama sivyo.
Chukua stand. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo ni kiu yangu nasikiliza. Hata ukitokea naongea na wewe, naongea na watoto wangu wa kiroho. Hata ikitokea ukaanguka dhambini, pigana vita kurudi. Kama Mungu amekuandikia utakuwa mtumishi. As long as mimi ndio mchungaji wako, nitakusaidia mpaka utakuwa.
Amina.
Nitakusaidia mpaka utakuwa. Tusikubali dhambi tukadhani kwamba dhambi ndio mstari kwamba hautakuwa mtumishi.
Ni kweli.
Dhambi inakupa experience.
Ndio.
Utawasaidia na wengine. Watakuwepo wengine utakapokuwa unaendelea kuwa mtumishi, watakuwepo wengine ambao watagonga mama wewe ulivyogonga. Utajua namna kuwasaidia, kama mimi nilikuwa na mchungaji akanitia moyo, nilipita moto lakini akanitia moyo nikaendelea mbele.
Ndio.
I'm so proud of watu ambao they can. Biblia inasema hivi, inasema hivi, usifurahie adui yangu, niangukapo nitasimama tena.
Simama tena. Amina.
Ninapokuwa gizani.
Kwa hiyo napokuwa gizani Bwana huwa nuru yangu. Kwa hiyo ukianguka, mimi najua kwamba utasimama tu. Na ukisimama tunamtumia ujumbe shetani kwamba what you meant for evil, God has turned it around for his glory. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ujue kama uko NBC au utabakia kuwa mshirika. Atakusukuma sukuma wengine, unasukuma anakasirika. Tunakwenda hivyo hivyo taratibu, tunasukumana tu. Bwana asifiwe sana. Ni muhimu sana tufanye bidii ya kukua. Kwa hiyo moja ya vitu vya kukua ni kuandika mafundisho. Mimi simjui mtu alienda shuleni akakaa darasani haandiki nothing. Mwenyewe mnamjua? Majiniasi tu wachache. Na sijajua kama humu ndani majiniasi hatuko wengi sana. Ni mimi peke yangu labda najua. Tuko wawili tu. Haleluya. Labda kama nikimhurumia na elongo kidogo labda naweza nikamuingiza.
Mimi naandika kwenye simu.
Bwana asifiwe. Lakini my point is tunakuwa lazima tuandike. Yaani ngoja nikwambie kitu. Wewe unajipatia picha kwamba wewe ni mtumishi. Kwa hiyo unaandika vitu ambavyo unatamani utakuja utavifundisha baadaye. Na mahali pazuri, washirika wazuri wa kuanza nao kuwafundisha, unajua kina nani?
Nyumbani.
Wale vijana wa pale nyumbani. Haijalishi una umri gani, kaa chini hapa. Unaanza injili, una imagine unaanza injili.
Unajiambukiza wewe na unawaambukiza wao. Hujakaa sawa, unaanza ku raise na vijana ambao pia na wao wanataka kuwa kama wewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo, na nawashukuru tena wote ambao mpo jioni ya leo. Mungu awabariki sana. Naomba tuwapungie mkono watu waliojiunga na sisi Facebook Live. Tunawapenda Facebook Live, tunawapenda. Najua sauti iko chini, lakini nafikiri mtajitahidi kusikia. Hatuna maiki, tuko nyumbani. Tukiweka maspika hapa nyumbani, majirani itakuwa shughuli nyingine. Lakini tunawapenda. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimesema Bwana asifiwe. Nashukuru sana, mnaita kama mna uhai. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari kuanzia wa kwanza mpaka wa 8. Alafu mistari mingine tutakayoisoma wengine mliandika siku ya Jumanne, wale ambao hawakupata nafasi ya kuandika, ngoja niitaje. Nitaitaja mistari hii, na hata ninyi ambao mmejiunga Facebook Live, nitakapokuwa nataja hii mistari, unaweza kuwa unaiandika unapokuwa unatoa comment, andika mistari hii, baadaye itakusaidia kuweza kurudi kwenye comment zako na kuweza kuisoma. Wa kwanza ni Mathayo sura ya 5 kuanzia mstari wa 10 mpaka 12. Mathayo sura ya 5, Matthew chapter 5 mstari wa 10 mpaka 12. Mathayo 5 mstari wa 10 mpaka 12. Halafu Mathayo sura ya 10 mstari wa 22. Mathayo 10 mstari wa 22. Halafu Zaburi sura ya 34 mstari wa 19. Zaburi 34 mstari wa 19. Halafu tena Mathayo sura ya 16, Mathayo 16 mstari wa 24. Sasa hii mistari inazungumza kitu kimoja, kwa hiyo nitakutajia mistari yote inazungumza kitu kimoja, na inapotoka hii mistari inabidi uitype, uiandike pamoja. Mathayo 16:24, Luka 9:23, Luka 9:23, Marko 8:34, Marko 8:34. Nirudie tena, Mathayo 16:24, Luka 9:23, Mark au Marko sura ya 8 mstari wa 34. Alafu mistari mingine mitatu iliyobakia ni Isaya 43, Isaya 43 mstari wa kwanza mpaka wa pili, Isaiah 43 mstari wa kwanza mpaka wa pili, Zaburi 23, Zaburi 23, Psalm 23 verse 1 to 4. Halafu mstari wa mwisho ni James chapter 1 verse 12. James chapter 1 verse 12. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka kuzungumzia kuhusu mateso ya mwenye haki. Amen. Mateso ya mwenye haki. The affliction of the righteous. Lakini napenda kusema mateso ya muamini au the affliction of a believer. Amen.
Amen.
Mateso ya mwenye haki au muamini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sitaweza kugusa kila mahali panapozungumzia mateso, lakini nitaanzia kwanza kwenye upendo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nitaanzia kwenye upendo. Tutasoma ile Wakorinto sura ya 10, Wakorinto wa kwanza sura ya 13, tutaanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8. Tutasoma kwa Kiswahili. Dada yetu ana Biblia ya Kiswahili pia atatusomea.
Karibu mama.
Nasema katika jina la Bwana.
Amen.
Wakorintho wa kwanza mstari wa sura 13 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Ndio.
Nijaposema kwa lugha ya wanadamu na ya malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao.
Aha. Ndio. Ndio. Kabisa.
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote za maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena kujitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu.
Mhm. Mm.
Upendo huvumilia, hufadhili.
Juu. Mm.
Upendo hauhusudu. Upendo hautakabari, haujivuni.
Mhm. Mhm.
Mstari wa 5 unasema haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahi udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli.
Mhm. Mhm. Ndio. Ndio. Ndio.
Mstari wa 7 husema huvumilia yote, huamini yote, hutumainia yote, hustahimili yote.
Mhm. Mm.
Mstari wa 8 unasema upendo haupungui neno wakati wa wote, bali ukiwa unabii utabatilika, zikiwapo lugha
Ndio. Mhm. Ndio. Ndio. Sitakoma.
zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika.
Mhm. Ndio. Mstari wa 8 huo, si ndio?
Ndio mstari wa 8.
Tuchomoke mpaka 13. Keep going.
Mstari wa 13.
Endelea mpaka 13.
Oh, okay. Katika maana tutafahamu kwa sehemu na kufanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika.
Mhm. Mhm.
Nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema iliyokuwa sehemu itabatilika.
Ndio. Ndio.
Nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga.
Kama mtoto. Mhm.
Nalifahamu kuwa kama mtoto mchanga.
Ndio.
Nafikiria kama mtoto mchanga.
Nilifikiria kama mtoto mchanga.
Nalifikiria kama mtoto mchanga.
Mhm.
Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, yameyabatilisha mambo ya kitoto.
Mhm. Nime.
Nimeyabatilisha mambo ya kitoto, maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo.
Ndio. Ndio.
Wakati ule tutaona uso kwa uso.
Amen.
Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, nafahamu kwa sehemu.
Ndio.
Wakati ule nitajua sana kama mimi nami nilivyojuliwa sana.
Ndio.
Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu.
Ndio.
Katika hayo lililo kuu ni upendo.
Amen. Mstari wa 13 aurudie tena usikilize.
Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo.
Mhm.
Amina.
Nasikia hilo kitu. Jamani, tuko pamoja. Teso la kwanza ambalo linaweza likakusumbua kuliko yote, usipopendwa. Mmenisikia? Nirudie tena. Teso, kama kuna Kiswahili kama teso, maana mateso ni mengi. Kwa hiyo nasema teso kama moja. Moja, teso linalosumbua kuliko yote, usipopendwa. Kutokupendwa kunafungulia vitu vingi sana. Hata binti au kijana anapokuwa akipata shida ya kutokupendwa, akafika mahali fulani, si ni kwa nini? Asiposikia kuhusu kupendwa, anaanza kujiona kwamba
Hakubaliki.
moja hakubaliki, nyingine ana kasoro, nyingine anajiona bure, ni mwingine
Mbaya wa sura.
mbaya sura, hana thamani, si ndio? Nini nyingine?
Anajidharau.
Anajidharau.
Kuna vingi vinatokea. Kwa hiyo kutokupendwa kunafungua mlango wa mengi. Ndio maana hapa mstari wa 13 mwisho anasema hivi, kubwa kuliko yote ni nini?
Upendo.
Kanisa bado tunapata shida kupendana, bado tunapata shida ya kupendana, lakini ni kwa sababu ya kazi za yule mwovu. Wakati mwingine upendo unakuwa affected au hiyo hali ya kupendwa inasumbuliwa kukiwa na vikorokoro vingine, wivu ni kimojawapo ya vitu ambavyo vinasumbua sana. Kwa hiyo hivi vitu vingine tumevitaja, pamoja na vingine hatujavitaja, vinakuwaga against upendo. Vingine vinakuwa ni kisu. Amen.
Amen.
Vingine vinakuwa, thank you. Vingine vinakuwa ni kisu. Vingine vinakuwa ni bomu la kuua upendo. Mahali penye wivu ni hatari. Mungu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo anazungumza hapa, anasema upendo hata nikinena kwa lugha za malaika na wanadamu. Mstari wa kwanza. Kama sina upendo, I am only a resounding gong or clanging cymbal. Ni kama nini kwa Kiswahili hapo?
Wamesema inakuwa kama shaba iliyo na upatu uvumao.
Ni makelele fulani hivi. Tuko pamoja?
Ndio, Pastor.
Mstari wa pili anasema hivi, hata nikiwa na gift of prophecy. Tuko pamoja? Hata nikiwa na gift of prophecy and can fathom all mysteries and all knowledge. Nikiweza, Kiswahili nasemaje hapo mstari wa pili?
Anasema tena nijapokuwa timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima.
Tena nijapokuwa na unabii.
Na namba 2. Nijapokuwa na unabii na kujua siri zote za maarifa zote, nijapokuwa imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo ni kitu, si kitu mimi.
Hapo hapo. Kwa lugha nyingine, hata nikiwa na magifti, sema magifti.
Magifti.
Nikiwa na magifti makubwa makubwa, sababu prophecy, unabii sasa hivi ni jamani, ni gifti kubwa.
Hot
Ni hela.
Unajaza kanisa kama utani. Nilikuwa naongea na mama, nataka unielewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Ukweli lazima useme.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unisikilize, naongea kwa sababu nakufundisha, kwa hiyo lichukulie kama ni mafunzo.
Ndio baba, ndio baba.
Labda uwe umesinzia, lakini kama hujasinzia, makelele mengi ndani ya imani ya Kristo sasa hivi ni kwa maprofeti.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli kabisa
Ni kweli.
Na kwa sababu maandiko yanatuambia siku za mwisho watakuwa wengi. Usisikie kukasirika tukiwa tunagusagusa kuhusu manabii, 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 nabii. Usisikie vibaya, usilichukulie vibaya. Tunazungumza kwa elimu ya ujumla, kwa sababu tunaogopa sana ukidondokea kwenye mikono mibaya. Yaani sasa hivi mchungaji hana thamani kama nabii.
Ni kweli.
Kwa hiyo hata mchungaji ambaye ana akili zake, nimesema akili zake, sema akili zake.
Akili zake.
Mchungaji ambaye ana akili zake huwa alianzaga kama mchungaji, siku hizi anaitwa nabii na mchungaji na mtume labda, na inabidi uongezee hapo, kwa sababu ukizubaa heshima yako inashuka, nabii anapanda, unakwenda unabakia na maji, wanasema unakwenda na maji.
Meja.
Meja namba 1.
Haleluya. Kwa hiyo lazima na wewe ushtuke. Usisubiri Mungu akufanye kuwa nabii, utapoteza washirika. Hey!
Inabidi ujipange. Asante mama.
Inabidi ujipange.
Inabidi ujipange.
Jipanga.
Oh Lord.
Mungu atusaidie sana.
Kabisa.
Manabii sasa hivi ni hot cake.
Hey.
Kweli.
Kwa hiyo wachungaji ambao hatuna unabii, hatuna hiyo kitu ya unabii, kazi tunayo. Inabidi utafute mbinu zingine, utapoteza washirika kwa sababu maandiko, kizazi hiki, shida ni kizazi. Narudia tena, shida ni kizazi.
Ni kweli.
Kinatafuta nini?
Ishara.
Ishara. Jamaa, mmesahau tena.
Kizazi cha Jona,
Yesu anasema kizazi,
Jaza na miujiza.
kizazi cha Jona,
Cha Yona kinatafuta ishara.
anasema ehe.
cha Jona kinatafuta ishara.
Ishara na miujiza.
Ngoja tusome, naona kama wengine kama
Kizazi cha Jona.
mnasahau. This generation.
This generation.
Anasema wicked, anasema wicked and adulterous generation seeks for signs.
Sign and wonders.
Si ndio? Ngoja tusome.
Seek the sign of the wonders.
Ngoja nikupatie ndugu yangu. Ngoja nikupatie sasa hivi, nilikuwa naisoma mchana.
Na wakati mgumu katika hii. Yesu wangu nitakase.
Ngoja tusome hapa, ngoja tusome hapa. Mathayo sura ya 16. Mathayo sura ya 16. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mathayo sura ya 10, Mathayo sura ya 19.
16.
16, 16. Ukiona inakataa nenda 12, hiyo hiyo Mathayo 12. Popote utakapodondokea. 16, si ndio?
Ndio.
Mstari wa tuanzie wa kwanza. Tuanzie wa kwanza 16, tuanzie wa kwanza. Amen.
Amen.
Shida ya Pamela hana ya Kiswahili na Kiingereza peke yake. Sio mama?
Ndio.
Ana Kiswahili na Kiswahili hapo. Sasa King Pamela pia amekaa Ulaya muda mrefu.
16. Ndio hicho.
Unaona eh?
Mstari wa ngapi? Wa kwanza.
Wakamjia, nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakamjia Mafarisayo na Masadukayo, wakamjaribu, wakamwomba awaonyeshe ishara itokayo mbinguni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akajibu akawaambia,
Huyo ni nani? Yesu, ndio?
Yes.
Huyo ni Yesu. Endelea.
kukiwa jioni mwasema kutakuwa na kianga.
Ngoja tena. Wakamtafuta awaoneshe nini?
Ishara, awaonyeshe ishara.
Ishara.
Unapata picha kwanza. Walimjua ni nani? Walimjua ni nabii.
Walijua nabii.
Walimjua ni nabii. Walichokuwa wanatafuta
Ishara.
mambo haya si kutubu dhambi, tasemaga dhambi. Sio dhambi. Mambo haya sijui ni nini. Sisi tunataka ishara. Endelea.
Kwa maana mbingu ni nyekundu, na asubuhi mwasema leo kutakuwa na dhoruba.
Ndio.
Kwa maana mbingu ni nyekundu, tena kumetanda. Enyi wanafiki, mwajua kuutambua uso wa mbingu?
Ndio.
Lakini je, ishara za zamani hizi hamuwezi kuzitambua?
Ndio.
4. Kizazi kibaya na cha zinaa chataka ishara, wala hakitapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona.
Ndio.
Akawaacha akaenda zake.
Shia hapo hapo. Mungu atusaidie.
Amena.
Yaani kwa lugha nyingine tuko mahali ambapo hata wale ambao tuna mizizi, usipokuwa mwangalifu utapenda kwenda aliko nabii.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo lazima tu tunaweza kugusia ili usije ukapelekwa na upepo ukakufanya ukaacha kujenga. Nafikiri Mungu akinipa nafasi Jumapili nitafundisha kuhusu misingi ya imani.
Mm.
Misingi ya imani. Ukaacha kufocus kujenga misingi ya imani, ukapelekwa na upepo, ukajikuta hauna ile quality ambayo Yesu anaitafuta.
Mm.
Mungu atusaidie sana.
Amina.
Sasa nirudi kwenye mstari nilioanza nao, upendo. Ukianzia mstari wa 4 anaanza kutaja sifa za upendo, kwamba hata kama ukiwa ni nabii mkubwa kiasi gani, hata ukiwa wewe, yani ukianza kunena, unanena lugha za malaika,
Maneno lugha za malaika.
Mm.
na wakati unanena kuna kamoto fulani kanakuwa kanatoka toka, kanashtua shtua watu pa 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 pa. Mama, tuko pamoja hapo. Unaweza ukaimagine nanena kuna kamoto kanatoka. Mtasema jamaa, hatimaye mdogo wake Yesu kaja. Ndio hapo sasa. Unaona eh? Sheda. Mungu atusaidie sana. Hata tukinena kwa lugha za malaika, lugha za mbinguni. Jamani, sio kama tuko tunaelewana.
Tunaelewa.
Tunaelewa, Pastor.
Tusipokuwa na misingi, msingi wa imani, kujua kwanza kupendana kabla hatujakimbilia kwenye magifti. Si unajua kila siku mtu akishaokoka miezi 2, 3, 6, 7, mwaka 2, 3, anapenda kuwa naye na kagifti. Angalia mnavyoonekana, mnaonekana ni hiyo, hamtaki gift, hamna mtu anapenda gift yoyote hapa.
Mimi napenda.
Wote hapa tunapenda gift jamani, si ndio? Wote hapa tunapenda gift za hata Richard mwenyewe, hata kama anapata shida kuimba, lakini anapenda gift ya kuimba.
Sana kabisa.
Eh? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kila mtu hapa ndani, mimi mwenyewe hapa nilipo napenda sana magift nikiwa kama na matatu hivi makubwa makubwa, eti ndio ima. Nikipata kama makubwa makubwa matatu, meja kwanza.
Meja, Meja one,
Niwe 1 au nikiwa tu labda bado itasaidia, lakini tuseme meja kwanza.
Apostle, Apostle.
Ndio tu mtu fulani hapa na tikisa Columbus. Nikipita Moshi Road kuna upepo fulani hivi unafanya fanya hivi. Halafu sina msingi.
Jesus.
Nisikilize, natafuta gifti, sina msingi. Sifa zianze kuja. Asilimia kubwa ya watumishi wa Mungu ambao wamepotea, sifa zikawa nyingi, hawana msingi wa imani, hawana misingi ya kufanya gifti sikupeleke kwingine, ukasahau wito mkuu ulioitiwa na Yesu, ukasahau tabia zinazokuingiza mbinguni.
Yes.
Maana gifti haikuingizi mbinguni. Kuna tabia, kuna sifa ambazo inabidi uwe nazo kuingia mbinguni.
Jesus.
Ukizisoma hizo sifa za kuingia mbinguni, hakuna sifa ya nabii, hakuna sifa ya mchungaji, hakuna sifa ya mwimbaji, hakuna sifa ya wanena kwa lugha mpaka moto unachomoka.
Mm.
Kweli kabisa.
Hakuna. Mungu atusaidie.
Amen.
Lazima tuchuchumilie zile sifa zinazotuingiza mbinguni kabla hujatamani magifti. Magifti yanatupa popularity hapa duniani. Magifti yanatufanya tunajulikana hapa duniani na mbingu. Yani the more you become popular, the more likely utamisi mbingu.
Unakaa mbali
Yeah, ni kweli.
kweli kabisa, sifa hiyo.
Unavyozidi kufahamika na sifa nyingi, kama huna uwezo wa kujua kubalance sifa, utakwenda na maji.
Jesus.
Unajua leo vyeo vinatusumbua kiasi ambacho kuna mtu mwingine anaweza kuwa ni mchungaji, mwingine ni nabii. Ukimwita jina lake anasema wewe, mimi ni mchungaji, niite mchungaji.
Mm.
Usiniite jina langu. Mimi ni askofu, usiniite tu mchungaji, mimi ni askofu. Unaweza kumwambia, mchungaji fulani, anasema askofu.
Mm. Mm.
Si ni hatari?
Hatari kubwa, maanake jina alipeleke mahali.
Hata wale ambao tulipata misingi mizuri, Sifa zikizidiaga sana, tukatoka kushikilia kile kinachotufanya tumuogope Mungu, tunaanzaga kukumbatia sifa, na sifa zikipungua tunakuwa affected. Leo hawajanisifu, leo hawajanitambua, hawajanitambulisha vizuri. Ukisimama kumtambulisha mtu anayependa sifa ukakosea, shida. Lazima usimame useme vizuri na kwenda kumkaribisha mkuu wa mkuu, nabii, kiongozi, sijui uweke majina. Kwa nini anza kujiita mimi naitwa si mkuu fulani?
Jamani.
Hiyo sifa kwenye mbingu hakuna. Hukanyagi mbinguni kwa sababu ya hilo jina, hatukanyagi.
Jesus.
Kwa kabla hatujakimbilia kukutana na manabii, hatujakimbilia kukutana na wakubwa, tufocus kujenga misingi ya imani,
Kweli.
tufocus kujenga sifa zinazotuingiza mbinguni. Mungu atusaidie.
Amina.
Amen.
Tuna focus kwenye vingi, bado tunapata shida kusamehe.
Kweli shida kweli.
Mnanisikia jamani?
Ndio, Pastor.
Amen. Amen. Amen.
Powerful.
Kwa tuziangalie sifa za upendo. Alafu muda umeshaisha sana, so tutaendelea siku nyingine. Hii ni leo tu, Ijumaa tutarudi tena hapa nyumbani. Amen.
Amen.
Mstari wa 4 sasa. Tuanze sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwenye First Corinthians.
First Corinthians, Wakorintho wa kwanza sura ya 13, tunaanzia mstari wa 4, sifa za upendo. Upendo una sifa zake, si ndio? Yaani usikurupuke uniambie mimi nakupenda. Si ndio jamani? Hivi sijui ni rahisi kumwambia mtu nakupenda.
Kabisa.
Unaweza kumwona dada yako kumwambia mimi nakupenda.
Kweli.
Dada yako anakuambia niporomoshie sifa za upendo.
13.
Tuko pamoja?
Pamoja.
Sasa tunaanza sifa za upendo. Ya kwanza.
Upendo, uvumilivu.
Kwa hiyo ya kwanza, upendo huvumilia, si ndio?
Silongo. Silongo. Saidie simu hapo na mimi niandike.
Ufadhili.
Au tukuandikia tutakupasia. Tutakupasia?
Utanipasia?
Wewe katupa.
Okay.
Tutachukua notes afu tutakupatia.
Sawa.
Unafanya kazi nzuri sana pale. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimesema haleluya.
Amen.
Haleluya.
Tunataja sifa za upendo, si ndio? Ili kama mtu anakudanganya anakuambia nakupenda, ujue sasa namna ya kuona, maana tulikuwa tukagui.
Uangalie vizuri.
Mtu anakuambia nakupenda, sema nashukuru.
Asante.
Ukipata ka ujasiri anakuambia nakupenda, anasema nipatie sifa za upendo.
Anza kupractice mistari.
Tuko pamoja?
Ndio, Pastor.
Kabla sijakimbizana na chochote kile, nione kwanza hivi kwanza huu msingi ninao. Hata nikitabiliwa, nikatabiriwa mambo makubwa kwamba wewe utakuja kuwa rais wa Afghanistan. Kwa kweli
Wa Marekani labda.
inabidi wewe Marekani hivi.
Kongo.
Kongo ni sawa kwa sababu napenda muziki, kwa sababu tuelewana huko. Kongo wana magita lakini Afghanistan wana bunduki. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Hata nikipewa utabiri mkubwa mkubwa, nikaambiwa nitakuwa fulani, kama sijajua hizi tabia zinazonifanya niwe Mkristo wa kweli, unabii wote naopenda is nothing.
Kweli.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kwanza nataka kujenga tabia. Sinaona hapa nilipo. Uliwahi kunisikia mimi nakwambia nimekamilika?
Hapana.
Halo.
Hapana, hapana.
Niliwahi kuambia mimi nimekamilika?
Hapana, Pastor, hapana.
Nachuchumilia. Nakaza mwendo. Napiga kama mtu ambaye hapigi hewa. Nasonga mbele. Nikigonga mti naendelea mbele. Kwa nini lazima niwe na misingi ya imani, nihangaike kutengeneza sifa zinazoniingiza?
Mbinguni.
Afadhali nisijulikane duniani, lakini mbinguni nikubalike.
Amen.
Afadhali nisijulikane duniani, mbinguni nikubalike.
Powerful.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sifa ya kwanza ambayo lazima niifanyie kazi kabla sijakimbizana na chochote kile, niwe na upendo wenye tabia ya ku.
Vumilia.
Vumilia.
Naomba niulize swali.
Unavumilia nini? Unavumilia raha au ubaya?
Mambo magumu.
Nisiwasikia. Sema tena.
Mabaya.
Unavumilia mabaya. Unavumilia magumu. Huwezi kuvumilia raha. Tangu lini? Kuna mtu anavumilia raha? Raha haivumilii, raha inakuwa enjoy. Enjoy. Bwana asifiwe. Lazima upendo wangu huo unajua na kuvumilia nini?
Magumu.
Tutumie mabaya.
Mabaya.
Kuvumilia nini?
Mabaya.
Ukitaja neno mabaya. Haleluya. Najua hatuna muda na mimi nafundisha mabaya. Yaani tunao tukaisha hapo, tutaje aina za
mabaya.
Kwanza kabisa chuki.
Chuki.
Hatari sana. Hiyo hatari sana. Namba moja.
Na nikimpa Richard yani sema anipokee, take it from here. Ataanzia hapo. Na kila mtu hapa ndani anaka kwake. Kila mtu hapa ndani anaka kwake anamsumbua, ambako kwake ni namba moja. Yeye huyu kwake ni namba moja ni
chuki.
Mwingine namba moja nini? Kudanganywa. Mwingine namba moja ni nini? Kuteswa. Mwingine namba moja nini?
Kupigwa.
Hakuna kitu kinauma kama kuwa cheated. Halo.
Yes, Pastor.
Kweli kabisa.
Kusingiziwa, ukasingiziwa kinyangala. Kule Kigoma tunasema kinyangala. Unasingiziwa kitu bwana kizito. Kinanata. Hata kujieleza unatetemeka, hujui unaanzia wapi, manake kimetengenezwa vizuri sana. Unaona ile t-shirt Pastor Donis amevaa nyekundu ile. Alinunua msichana fulani nilikuwa naye, ndio akampa Pastor Donis, ndio tengenezwa ile. We. Haleluya.
Amen.
Sifa za upendo ya kwanza, tusiende haraka, si ndio? Upendo huu Na inayovumiliwa ni nini?
Vumilia. Mabaya.
Hatuvumilii mazuri, si ndio? Haya, tunapiga mstari wa mabaya sasa. Tumeanza namba moja, chuki. Tukasema namba mbili nini?
Kusingiziwa.
Kudanganywa, tulisema namba mbili. Halafu tukasema kusingiziwa. Basi unaweza kuandika tu machache, lakini hapa tunaweza kukataja maana umeshapata picha. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kudanganywa, kufanyiwa ubaya wa namna yoyote, kuonewa, kwa walio wao kuolewa, hata kupigwa. Sababu kuna wanaume pia huwa wanapigwa. Zimbabwe.
Hiyo sasa.
Joe ana taarifa zilizokamilika. Zimbabwe wanawake anakubonda. Zimbabwe.
Ni mabondia.
Mozambiki. Mozambiki. Kuna wamama wana gifti ya, kuna wamama wana gift ya ngumi. Yeah.
Gift ya ubondia.
Amejilalia zake, mmeamka wewe mama na mume wake wameamka asubuhi, wewe unamwambia nitengenezee chai. Sasa bwana niache bwana. Nitengenezee sasa bwana, nimekwambia niache.
You know what's good for you.
Haleluya. Alafu Ukimwona mtu mfupi una waheshimu. Watu wafupi ni hatari sana. Hata kama umeanza kupiga naye mtu mfupi, sogea sogea, unaweza ukapiga kichwa cha kutoka chini ukakata ulimi.
Haleluya.
Mungu atusaidie. Nakwambia tena wana mbinu mbalimbali. Mtu mfupi anajua akikuwahi miguu ukaenda chini amekumaliza.
Kushika miguu. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wewe njoo na urefu urefu wako unafanya fanya hivi.
Kweli
The next thing unajikuta uko chini. Bwana asifiwe. Ndio maana mimi napenda kukaa na watu wafupi.
Amen.
Haleluya. Na wacha mcheke mmalize. Zoe mchezo. Unakata ulimi.
Sasa ongeaje tena?
Utaongea wapi sasa?
Kata ulimi.
Wewe unakaza tu, nicheze chai bwana. Ambia bwana. Bwana. Niache bwana. Wewe unaendelea. Utasikia kazi. Mungu atusaidie.
Amina.
Pamoja na hayo, upendo, ukimpenda huyo mfupi, ukimpenda huyo mgomvi, lazima kwanza ujue kuvumilia kabla huja exit.
Kweli.
Na Biblia inatunyima kutuambia unavumilia mara ndio shida iko pale.
Ngapi?
Kwa mtu mwingine akifanya ubaya mara tatu, anahesabu kabisa, ikifika mara ya tatu. Mwingine anakwambia kabisa, yani amenifanyia mengi, nimeshamhesabia, imebaki hii
Moja.
na muangalia tu. Sasa unajiuliza hiyo moja na mbingu wanaijua? Mnaona eh? Ndio maana Biblia inasema kwamba njia ile ni na wataka uendeni,
Nyembamba. Wachache.
maanake unaweza ukaamua ushindwe kuvumilia, ukatie katikati ambako wewe unaona ndio sawa. Mbingu zinasema Mungu atusaidie sana.
Amina.
Kwa hiyo kuna misingi ya kufanyia kazi. Kuna watu wamevumilia mateso, wengine ni ndugu zangu wamevumilia mateso kwenye ndoa. Leo mume ameokoka, mke kapigwa mara nyingi tu, vumilia. Leo mume ameokoka. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Kuna mabaya ya aina nyingi na hatutaki kupoteza muda kuyataja. Kwa hiyo kuvumilia, tunavumilia mabaya. Ukishindwa kujua kuwa na upendo, unaweza kuvumilia mabaya. Sasa hakuna upendo. Tuendelee kwanza, I don't want to go ahead of myself. So, sifa ya pili ni nini?
Ufadhili.
Kindness, eh? Upendo unakuwaga na wema, si ndio? Ndio kindness.
Mm.
Upendo unakuwaga na wema. Wema humfanyii mwema mwenzako. Pale huwa hakuna thawabu pale. Tuangalie sisi hapa. Tunafanyana wema sisi kwa sisi tunaupendana.
Ni kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wema, wema. Kindness sio kwa wale unaowapenda. Maana kindness hii ni ya tabia. Lakini asilimia kubwa mnaamini ikiwemo tunawafanyaga wema au kindness watu tunaowapenda.
Mm.
Kweli Pastor.
Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
Si tuyafanyie kazi ya haya mawili. Unajua haya mawili ni makubwa sana.
Mm-hmm.
Ni kweli Pastor.
Kweli kabisa.
Kalongo. Haya tu mawili kwanza. Ni makubwa sana.
Kabisa.
Tuendelee tena mbele. Ehe. Upendo ufanya nini tena?
Hauhusudu.
Hauhusudu. Kiingereza nasema nini?
Over envy.
Okay. Upendo hauna nini? Hauna wivu, si ndio maana yake? Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo tusikae sana, panakuwa na complications zake. Kuna aina za wivu. Brother so and so anapofanikiwa sema Dada Fulani anapofanikiwa alitukuta sisi ambao tumekuja Columbus, tulifika huku mwaka 1965, tumekuja mwaka 65. Halafu mtu anakuja tu hapa mwaka 2000 na ngapi hapa juzi juzi hapa anafanikiwa anatupita. Mungu asipokusaidia, usipojenga huu msingi wa upendo na kuna mwangalia Mungu, utamchukia. Maanake wivu na chuki ni mtu na shangazi yake. Yaani usiniambie kwamba wewe una wivu lakini una chuki. Si ndio?
Kimoja kinazaa kingine.
Yeah. Wivu unazaaga
Chuki. Na hapo pia pasta uongeze kwamba Mungu ana wivu. Wewe na mimi tuna watoto.
Ongeza sauti kidogo.
Wewe na mimi tuna watoto. Kuna wivu wa Mungu na kuna wivu against Mungu. Kwa mfano, mtoto nina wivu mwanangu afanikiwe, Doreen. Huo ni wivu mzuri. Au Mungu anasema kwamba nakupenda, kwa hiyo mimi ni Mungu mwenye wivu. You have to be mine. Husband and wife, that kind of wivu, lakini sio mbaya, ni wa kumiliki na wa protection. Lakini wivu ambao Mungu anauchukia ni ule ambao mpaka utapanda vitu against that person. Kwa hiyo tunapoongelea wivu lazima tuelewe wivu nini, kwa sababu ukisema tu wivu mwisho mtu anafikiri wivu ni kila Ukiwa na mume lazima uwe na wivu. Wivu naye sio wa uovu, lakini wa kumprotect mtoto wako, unamprotect hivyo hivyo. Kwa hiyo hapo
Haleluya.
Amen.
Mama ameongeza kitu cha muhimu sana. Amen.
Amen.
Wivu unakuwa na tofauti tofauti. Na wivu hizo tofauti zake lazima pia kuziangalia. Najua hatuna muda. Kwa hiyo kuna wivu mzuri na kuna wivu mbaya. Mtihani unakuaga wivu mzuri wa kumprotect mume wako. Unaweza ukaenda ukazidi.
Au mwenzio.
Si ndio? Wivu wa kumprotect mke wako, na hasa kama ni mzuri au mume wako ni mzuri, unaweza ukaprotect mpaka uka over
protect.
Haleluya. Na sana sio habari ya mtu kuwa mzuri au sio kwa nini. Unaweza kuwa na mke wako yuko tu au mume wako tu yupo tu, yani hakuna mtu anamkimbilia. Kwa hiyo unakuwa na hiyo tayari ni protection by itself.
Peke yako lakini unahisi labda.
Ima tuko pamoja. Yeah. Yaani unakuwa tu una mke wako tu, yeye yupo tu pale. Yeye alivyo tu, yeye ni protection tayari.
Hapo itabidi ukaekae hapo kidogo.
Haleluya. Haleluya. Na mtu unajua sisi ambao tunapenda kuoa wasichana wazuri, wanaopenda kuolewa na wavulana handsome, wakati mwingine kujiongezea stress, unajiongezea stress. Yaani unaweza
Ugonjwa wa moyo
ukaoa mtu kuolewa na mtu ambaye hiyo stress ya kukimbizana kimbizana hamna. Unaweza ukamwacha katikati ya watu. Usipende shida yote.
na ukamkuta
Si ndio? Kabisa.
90%.
Eh? 90.
90%.
Ah.
Haleluya. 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 Kabisa unamwacha katikati ya mbwa mwitu na unamkuta yuko salama.
Asinzie.
Unamuuliza kuna mtu amekusumbua, sema hakuna aliyeniuliza.
Hakuna.
Unasema
Kabisa yeye mwenyewe.
tuko pamoja. Unanielewa?
Kabisa.
Yeah.
Umeona umenichekesha mimi.
Ukilala hulali na BP.
Sasa mimi na kitu nataka kuuliza, lakini ukikijibu kitatusaidia.
Ndio. Ndio.
Unajua, anything you invest in utakuwa unavuna.
Utakuwa na unacho.
Wakristo Kuna kitu tuna shida tunapata, lakini nafikiri inabidi kujifunza.
Aha.
I didn't know kama utafundisha hili somo leo, lakini leo nilikuwa najifunza kuhusu issues za trust.
Okay.
Many of us, we have that problem. We don't trust. Next time I will teach you because I've learned a lot. But kama nimeinvest kwa rafiki yangu wa kike, tumekaa muda mrefu nikainvest,
Ongeza sauti. Aha.
akaja mtu mwingine aka take my attention, huyu lazima ataumia.
Attention.
Ni kweli.
Sasa ule wivu ule unaweza usiwe sinful.
Vizuri hapo. Tamu sana.
Umenielewa?
Eh.
Kwa sababu leo nilikuwa ni kama nikawa nafanya imagination na nikawa naweka verses.
Ndio.
Ni jinsi ambavyo kila mtu ataweza kujicontrol.
Ndio.
Lakini yule anayemchukua mwingine ambaye yuko kwenye connection na mwingine anakuwa hajui, anakuwa selfish.
Yes.
Kabisa.
Kwa hiyo iko kitu wa Kristo tukikishinda tutaenda mbali sana, kwa sababu ndio hatred inapoingia.
Mm.
Lakini anything you will invest, lazima ukichunga, lazima uwe na wivu.
Ndio.
Mi leo nimefanya labda for so long nimefanya urafiki na Neema, we know each other, tunaomba pamoja. Sasa mwingine anaweza kuja na intention ya kuharibu kabisa kishetani.
Kabisa. Mhm.
Mwingine hana intention mbaya, yeye amependa tu rafiki wenu na yeye anataka kuja
Mhm.
Nataka
hivyo mnavyojifunza vya Mungu, jamani, na mimi napenda au tuombe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu katikati ya Ukristo vingine sio dhambi, ni makosa ambavyo sisi kwa sisi we have to learn how to handle each other, kwa sababu mambo ya ku na Bwana akawa anasema ukiendelea kutakasika sana, trusting issues zinaondoka, kwa sababu ninapokaa na huyu siogopi huyu akiondoka kwenda kumwambia yule,
Mhm. Kabisa. Ndio.
na unajiambia kwamba I trust in the Lord, if anything will happen between us, God will help me.
Kabisa.
Lakini tume hold grudges, kama nasema sawa, anglism, kiasi ambacho hatuwezi hata, yani kunakuwa na vitu we can't even pray for one another.
Ndio. Kweli.
Kila mtu anaogopa nikimwambia kitu changu kitaenda, unajua hata niombea. Yani kwa hiyo shetani anatugawa bila sisi wenyewe kujua. Na umoja una nguvu. Lakini sasa shetani anajua nikimuweka ka thought akamuogopa yule hata mwambie. Na huyu inawezekana mimi Mungu kuna anointing nimempa. Hiki kitu sio shida kwa huyu. Kwa sababu Biblia inasema tunategemeana.
Ndio.
Haimaanishi kwamba kwa sababu mimi mchungaji na everything. Kwa hiyo hicho ndio nataka nikiseme kwamba I don't nimeeleweka.
Umeongea vizuri sana. Ukiinvest kwenye kitu by nature unakiprotect. Kwa hiyo ikitokea kitu kingine kinataka kuchukua your investment, inakuwa shughuli, inasumbua.
Inasumbua.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ni saa 4 karibia kamili, hatuwezi kuendelea tukazidi sana, tutarudi tutaendelea tena next Friday. Amen. Lakini nafikiri ukija Jumapili kanisani utabarikiwa zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Tumeishia sifa ya ngapi mama? Tulikuwa tunaziandika, si ndio?
Tumeishia ya tatu.
Na uziandike kama zilivyo, hata kama zimetajwa kwenye Biblia, wewe kwa ajili ya mafundisho ziandike kwa mkono kabisa kwenye notes zako. Kwa hiyo ya kwanza tumesema upendo huvumilia.
Mabaya.
Na huvumilia nini?
Mabaya.
Mabaya. Na mabaya yako ya aina nyingi.
Chuki, kusingiziwa, kuonewa,
He? Kabisa. Haya. Tukaenda ya pili,
ufadhili.
Fadhili.
wema, fadhili. Upendo una fadhila. Kindness. Unafanya kindness kwa watu gani?
Usiowapenda.
Usio adui zako.
Au watu wote tu?
Lakini watu wote.
Watu wote.
Watu wote.
Watu wote. Ehe, watu wote. Sasa hapa tunaweza tukakaa tukatofautisha vitu. Ukweli unabakia pale pale. Kuna zawadi au vitu fulani vya thamani ambavyo naweza nikamnunulia Pastor Nnunu kwa sababu ni mke wangu, nisiweze kumnunulia dada Shakwikwi. Sema Si ni kweli lakini? Yaani wewe mume wako akununulie gauni fulani nzuri, alafu ile gauni tena aende kumnunulia Saida. Hebu niambie wewe dada nani sasa tukuite dada Fatuma.
Sio sawa. Utakuwa mchepuko
Mume wako wewe dada Fatuma amekununulia gauni zuri, alafu akaenda kumnunulia na dada
mwingine.
Hata kama umejaa roho itakuwa kazi. Yaani huyo mume wako kama ni George ndio atajua. Ndio atajua. Na kama mlikuwa mnaenda naye kanisani Jumapili, ataona nani atakwenda Jumapili siku hiyo kanisani.
Hamwendi tena.
Nikiwa na kuheshimia mimi nitabaki nyumbani. Mungu atusaidie. Ya tatu,
Hauna wivu.
Hauna wivu.
Envy.
hauna wivu au hauhusudu. Kuhusudu ndio kuwa na wivu, si ndio? Tukasema kuna wivu wa aina mbalimbali. Tunatakiwa tukae hapa tuweze kuchambua wivu. Wivu mzuri na wivu mbaya. Sources za wivu. Vyanzo vya wivu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vyanzo mbalimbali vya wivu. Lakini tukifika mahali upendo wetu ukaweza kucontrol, ukaweza kumanage, that's a good word. Ukaweza kumanage vitu vya namna hiyo, imani yetu ya Kristo imekaa mahali pazuri.
Pastor, labda na mimi niulize kitu, samahani kwa muda umeenda.
Ndio.
Biblia inasema kwamba Yesu alikuwa na watu Pacific aliyowapenda. Mmoja mmoja alikuwa na Yohana, na hata alipofufuka Biblia inasema kwamba Petro alipokwenda kaburini alienda na yule anayempenda.
Yohana.
Sawa? Kwa maana maanisha nini? Unaweza kuwa na watu lakini moyo na unakuta yule mtu ni mbaya, sio mzuri kuliko mwingine. Lakini from nowhere mkakuta linki zenu zimependana. Ukweli ni kwamba hata kama una watu watano utapenda wengine kupenda wengine.
Kubali.
Unaona si shida ya upendo, eh? Sasa wale ambao hawapendwi kama hawataelewa hiyo mizizi.
Neema, geuza hiyo kamera.
Ninasema hivi. Unaweza kuwa na watu sita hawachukii, lakini ukapendwa watano zaidi. Na wote ni Wakristo. Sasa wale wengine wawili ambao wako pale wasipokuwa na understanding ya kuelewa, inaweza kuleta confusion.
Ndio.
Biblia inasema wazi kabisa kwamba Yesu alikuwa na wanafunzi ambao aliwapenda kuliko wengine. Wale wengine hakuwachukia, kulikuwa kina Yohana, kina Bartolomeo na Yuda alikuwemo. Lakini swali, je, Yesu alifanya dhambi? Kwa dada Pamela anaweza kukuta labda anampenda sana labda Alice. Nani yule? Doris. Lakini amchukia Alice yule pale. Kwa hiyo haya mambo hayafanyiki tu kwa watu dunia, hata sisi. Kwa hiyo hapo napo kuna kamkorogo.
Kabisa.
Nafikiri inasaidia
Sijui kama mnaelewa.
Vizuri sana.
Yesu ndio.
Wa kuna kamkorogo. Lazima understanding iende kwa sababu kila mwanadamu wanakuaga hivyo. Kuna watu Pacific unakuta anampenda sana. Sasa mbona anampendea nini huyu? Mbona huyu yuko hivi? Lakini unakuta ni hivyo. Kwa hiyo ni understanding tu, lazima tuelewe na namna ya kuhandle hayo mambo yote. Na hata sisi ambao sisi wapendwa katika Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mnaelewa?
Amen.
Usipokuwa na uelewa wa kiroho na mizizi ya kuwa na utulivu na hekima ya Mungu, utakuja kufanya shagrabasha. Bwana awabariki.
Amen.
Hapo inaingia loyalty.
Ima utachukua hiyo kamera, eh?
Unasikia pastor?
Eh?
Hapo ndipo inaingia loyalty.
Right. Na tungekuwa na muda mwingi, tutarudi tuendelee, msisahau tutakaporudi tena nitataka tukumbushane. Kwa hiyo ukienda nyumbani pitia hizo notes, sikiliza hiyo video, hiyo ni Facebook Live, utaenda kuiangalia, ipitie, usikilize vizuri. Tukirudi next Friday tutashirikishana tena, tutasikiliza, tutapeana na mafundisho tuweze kuelewa kitu, kwa sababu kama kanisa lazima jamani tupendane.
Kweli.
Hiyo ni kweli.
Yaani kabla tutapiga injili kali ya kutoa moto, kabla tutapiga muziki unacheza mpaka kiuno kinataka kukatika, kabla ya vitu vyote hivyo, tukifaulu kwenye kupendana tutakuwa tumekaa vizuri sana,
Umemshinda shetani.
Ni kweli Pastor.
si ndio?
Ni kweli.
Ninachokijua katika kujifunza upendo, wisdom, hekima lazima iwe sehemu ya upendo.
Ni kweli.
Ukiacha hekima ikakaa pembeni, shetani amepata nafasi,
Nafasi.
Nafasi.
atatumia upendo wako ambao ni mzuri kuchafua hewa.
Ni kweli.
Anything too much is harmful.
Is harmful. Mungu atusaidie sana. Ni saa 4 na dakika kama 2-3. Hebu tuishie hapa. Mungu awabariki sana. Mpigie Mungu makofi.
Amen.
Mungu atusaidie. Tutakuwa na hizi fellowship za Ijumaa.
As much as possible tazifanyia hapa nyumbani tuweze kujenga kitu fulani ambacho nakitamani kukiona. Haraka haraka watu wawili watatu, nataka unishiriki vitu ambavyo naona vimekubariki kwa hiki tulichokizungumzia.
Mi Pastor Donis, actually ningependa, kuna kitu kinanigusa hapa kuongezea kama Ima alivyosema kuhusu upendo.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukawa zile option mtu anazokuwa nazo kuhusu unampenda nani. Hii nadhani inatokana na tuseme umefocus kwenye nini.
Ndio.
Niwapeni mfano mzuri. Ukiwa na viatu vyako unaovipenda sana, mvua ikinyesha kukiwa na snow, hutapenda kuvivaa.
Kabisa.
Lakini utataka uchukue viatu ambavyo kwa siku ile vinaserve ile purpose. Mfano, Pastor Donis pale kanisani yeye na Pastor Nnunu, unaweza akawa anampenda mtu fulani kwa sababu kuna kitu ambacho wakikitaji anarespondi kulingana na lile hitaji lao.
Safi sana.
Mfano, anaweza akawa anataka Pastor Donis labda anafikiri labda leo tunahitaji labda maji kanisani.
Hiyo ni kweli.
Ndio.
Akajua labda nikimpigia Eric sidhani kama yuko comfortable sana na hilo swala.
Ndio.
Akasema ngoja nimtafute Joe, then Joe atarespondi haraka.
Ndio. Ni kweli.
Sasa tukipewa hekima na Mungu, watu wa Mungu ambao tumeokoka na tunamjua Mungu, unapopewa mimi ninachoamini ni kwamba katika kumtegemea Mungu tunatakiwa tumuulize Mungu atupe, tumwombe Mungu atupe hekima ya namna ya kumtumikia.
Ndio. It's powerful.
Kwa sababu akigawa kwamba labda naweza nikatoa mfano wa karibu sana.
Kweli.
Pastor Donis naamini 100% anampenda sana mke wake. Lakini kuna uwezekano, yes.
120%.
Lakini kuna uwezekano kabisa katika kumpenda kwake kuna mahali anajua mke wake ana mapungufu fulani.
Hiyo ni kweli.
Sasa yale mapungufu yake yanaweza kana yakawa anajazilizwa na mtu kama Pamela, na Pastor Donis hawezi kusema. Lakini sasa anapotaka kile kitu kifanyike kwa wakati ule, ataongea na Pamela, hatamwambia mke wake. Sasa mke wake akigundua kwa nini Pastor Donis anaongea na Pamela, anaweza akapata ule wivu. Kwa nini aongee na Pamela asiniambie mimi? Lakini kimsingi ni kwamba anaongea na Pamela ili aweze kujazilizia kile kitu ambacho mke wake anakosa. Sasa option za kwamba nazungumza hili kwa sababu kwa mtu kama Pastor Donis na Pastor Nnunu hivi vitu vinawafesi kwa sababu wao kazi yao ni kututunza sisi, wanalisha kondoo. Sasa hata kanisani inavyokuwa kwamba pastor anaweza akajua pale amekaa pale mbele anahubiri, akasema labda nafurahi labda leo Eric amevaa vizuri au labda Alice amevaa vizuri nini. Kimsingi sio kwamba anabagua wengine na sio kwamba anawapenda wale kuliko, lakini anajua anaposendi ile message kwa wale anawajua kwamba wanapokeaje. Unaona eh?
Kweli.
Unaona eh? Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwa asilimia kama 70 na kitu hivyo vitu vimenisaidia sana mimi, kwa sababu mimi hata kama wewe ni labda najua kabisa kwamba wewe sio rafiki yangu wa karibu sana au wewe ni rafiki yangu sana, lakini nikakuona unaongea na mtu ambaye ni adui yangu, hainisumbui sana, kwa sababu uwezekano wewe unakuwa rafiki yangu sana kwa sababu unamjua adui yangu. Sijui umenielewa? Yaani wewe unaweza ukawa uko karibu na mimi Richard kwa sababu unajua kabisa Richard anapitia kwenye wakati fulani fulani mgumu na umesababishwa na fulani. Mfano, huu ni mfano tunatoa. Ndio. Kwa tukiweza kutofautisha hizo itatusaidia, kwa sababu wewe unaona Pastor Donis Classic anatoa mifano labda mtoto wake fulani hapendi kuchapwa. Unaona, mtoto wake fulani hapendi kufanya hivi. Sasa in the end of the day akitaka kusendi labda kumtuma mtoto nini, anaweza katafuta yule ambaye anajua atarespondi haraka, lakini haimaanishi kabisa kwamba wale wengine anawachukia. Kwa hiyo ndio hivyo tu.
Pointi nzuri sana.
Asante.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kabisa mtu mwingine ambaye unapenda kutushirikisha ulivyobarikiwa, kitu gani unasikia unakielewa vizuri zaidi leo, au ni kama umekumbushwa, unakijua lakini leo ni kama umekumbushwa, upay attention zaidi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimebarikiwa na kwamba upendo
Ima.
unaendana na uvumilivu.
Ndio.
Kwa sababu Mimi I mean, inategemea ulikokulia kwa sababu uvumilivu unatofautiana na ulivyolelewa na wazazi wako au nyumbani mlivyokuwa, na yani inategemea all that.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Kwa hiyo na level za uvumilivu zinatofautiana.
Very true.
Kwa hiyo naweza nikasema I can tolerate Pamela, yani naweza nikamvumilia Pamela to this point. Alafu and then that's only unafika ile point kwamba unasema hapa nahitaji tu msaada wa Mungu. Kwa sababu yani unaweza ukajifikia kwamba mwenyewe ni mvumilivu, lakini really you are not there. Kwa hiyo yani kitu ambacho kimenibariki ni kwamba yani uvumilivu pale unapofikia kwenye limitation kwamba unafikiri kwamba umemaliza, then unahitaji kujipush zaidi, kwa sababu mtu anaweza asijue unakopita au umeguswa na vitu gani, kwa sababu ulikotoka, kama nyumbani kwenu hamna upendo, hamna uvumilivu, unapokutana na mtu ambaye anagusa zile elements ambazo umetoka, zinakuumiza kwa jinsi tofauti. Kwa hiyo yani nilikotoka mimi kuna influence how far I can go, yani labda nikisema. Kwa hiyo yani nimebarikiwa kwamba yani naona kwamba ikifika ile point ambayo I cannot do it, naomba tu Mungu anisaidie to go to the next level.
Powerful. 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 Mwingine? Karibu mwingine. Najua wengi mna ya kusema. Hapa ni pahali pazuri pa kufanya mazoezi ya kuzungumza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Niko point kangu kafupi tu 'cause nimepata kuona experience za watu ambao wako kwenye ndoa na especially zangu na watu wengine waliobarikiwa huko.
Ndio. Ndio.
So I come to realize kwamba wanandoa tunaamini kwamba mpaka mtu unafunga ndoa inamaanisha mmependana. And so sasa ule upendo ulioko kati ya wawili ni kwamba kuna uvumilivu mwingi sana ndani yake.
Ndio.
And unakuta mtu kafanya kinyangala huko, lakini kwa vile unampenda huwezi kutoka.
Ndio. Ndio.
Lakini kama uliingia kwa sababu na iko kinyangala kimetokea, you can tolerate.
Ni kweli.
So upendo ni uvumilivu kwa kweli.
Kweli kabisa.
Yani in all, yani katika vitu vyote upendo unavumilia sana.
Ndio.
Ukitaka kuangalia tokea unamlea mtoto wako mpaka anakuwa mkubwa, inamaanisha ule ni uvumilivu. Anaweza kufanya vituko vingi hapo katikati, lakini kwa vile unampenda kwa dhati, na ndio hivyo Yesu ambavyo anatuchukulia sisi kwamba ana upendo ambao hata upimiki, hamna mtu ambaye anaweza kuufikia upendo wake, na ndio maana yeye akasema nanili kubwa, amri yake kubwa ni
Kweli. Kweli kabisa.
Ni upendo.
tupendane, kwa sababu anajua nguvu uliopo katika upendo kwa Mkristo. Amen.
Amen.
Powerful. Powerful. Mimi nawaambieni kuna wainjilisti humu ndani. And I'm so serious, yani I can't wait.
Ni kweli kabisa.
Nikiwa naenda kanisani, najua fulani atahubiri, fulani atafanya hiki. So much, but you guys are capable. Mmebarikiwa sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu mwingine karibu sana.
Bwana asifiwe.
Yeah, nakusubiri kwa hamu sana.
Amen.
Oh.
Tangu juzi.
Oh. Mimi nimebarikiwa sana mama alivyosema.
Ndio.
Kuna unavyoinvest kwenye relationship na most likely utakuwa na wivu na huyo mtu.
Ndio.
Lakini wakati mama anaongea kitu kwa kinakuja in my spirit kwamba that can also be unhealthy. Kwamba mimi niko close na Neema sana. Yaani Neema, mtu mwingine kama Gladys akianza urafiki na Neema, mimi naanza kujisikia vibaya. That's an unhealthy relationship.
Your friend is so right.
Ndio hicho kwa kinakuja my spirit kwamba tuwe waangalifu kama Wakristo tunapokuwa na marafiki. Ukiona kwamba mtu mwingine akiongea naye na kuuma, jisearch wewe una tatizo gani?
Kweli.
It's true. It's true.
Amezungumza vizuri sana. Umemaliza mama?
Nimemaliza baba.
Very powerful.
Kwa sababu itazaa dhambi kwako wewe.
Kwako,
While them two they don't know.
Wewe wajui.
It's very true.
Alafu tukitaka kulipanua kidogo.
My God.
Hivyo hivyo alivyolisema, amesema vizuri sana.
Unaweza kuanza kumchukia huyu ambaye amemsogelea rafiki yako, na wala hakuna chochote haja kufanya, yeye amemsogelea tu, amemfurahia, kwa sababu huyu unayempenda rafiki yako hajaandikwa kibao kwamba this is for eyes only,
Mhm. Hamna chochote. Mhm. Mhm. Kwamba huyu ni kwa ni kweli.
Yeah, ni kweli.
si ndio?
Ni kweli.
Ni kweli.
Eh.
It's true.
Na hapo ina yani amesema vile vizuri sana, inategemeana mahusiano.
Mhm.
Inapokuja kwenye husband and wife,
Of course, of course,
Mhm.
Biblia inasema we will be one.
of course.
Yes, wote urafiki.
That part mama, that part mke na mme ikifika hapo wote tunajua ni
Mhm. Mhm. Hapo kwengine. Eh.
Na nasema lakini alivyoielezea is extreme
Eh.
very powerful.
powerful because he can create sin.
Mm.
Ninaweza.
Eh.
Can create sin.
Yaani ikifika kwenye mke na mme, jamani, hapa
Si ndio mama pasta anaingia
Hiyo
hatufundishani,
hapo.
hiyo.
si ndio?
Eh.
Unasogea tu mpaka unasogea tu unasogea tu unasogea tu unasogea.
Ah, una matatizo.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hiyo point mama ni kubwa sana. Na pia tukitaka kuipanua ni muda umeshaenda sana. I'm last, okay?
Mhm.
Wa mwisho. Inakujaga hapa. Kabla haujampiga mawe huyo ambaye anatetemeka umesogea rafiki yake, mchunguze.
Mm.
Kuna wengine alishaumizwa sana kiasi ambacho haamini mtu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo anatetemeka. Kwa hiyo kazi yake anatakiwa kuchunguza wewe kwamba wewe huna ubaya, wewe sio sawa na wale waliomfanyia.
Eh, ni kweli.
Naona kazi ilipo hapo.
Mhm.
Ndio inarudi kwa dada yetu, malezi pastor.
Tujuane. Mhm. Eh, malezi.
Malezi.
Eh.
Tulikotoka ndo kuna control our emotions.
Yeah. Your background.
Background zetu.
Mambo umepitia.
Mm.
Umeshaibiwa sana kila msichana, I mean, kila mvulana. Hallelujah.
Kwa sababu pastor hapo kunaingia mambo ya family.
Amen. Kweli. Ni kweli.
Unajua saa nyingine unaweza ukawa na rafiki ambaye hayuko katika familia yako, lakini unamwamini kuliko watu wa kwenye familia yako.
Kuliko familia yako.
Yeah.
Yes.
Eh.
Come on.
Sasa
Kweli.
Kweli kabisa.
na unamwambia siri, na
Unamwambia siri ya rohoni.
Ima.
umemwambia vingi na amekusaidia kiasi ambacho ukiona, unajua saa nyingine unamwambia ndugu zako, yani fulani ndugu yangu, yani fulani.
Mhm.
Ukiona one of your ndugu anamsogelea, unasema
Unaanza kunani.
Habari imeisha.
ninavyoijua familia yangu mimi
Nashatoa siri zangu.
Imeisha.
atamvuruga.
Kwisha kazi.
Kwa hiyo yani ni Mungu atupe neema.
Mungu atusaidie.
Mungu atupe tu neema hiyo.
Nahitaji msaada wa Mungu tu hapo.
Eh.
Haleluya. Tushikane mikono.
Tusaidie.
Hebu tuombeane. Muombee mtu wa kulia kwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mtakatifu ambaye umesema nasi jioni ya leo. Unatufundisha kuhusu upendo na tabia za upendo. Leo tumeangalia maeneo matatu ya upendo. Upendo huvumilia, upendo hauna wivu. Mungu mwema, upendo huu ni upendo ambao lazima utusaidie tuweze kuujaza ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Upendo hauna wivu. Jehova Mungu mtakatifu, upendo huu unateseka kwa sababu hatuna elimu nzuri. Tunahitaji utuponye. Kuna mahali pengine tumewaumiza watu mioyo kwa sababu ya kutokujua upendo vizuri. Kuna mahali pengine tumeshindwa kuwathamini watu kwa sababu ya kutokuelewa upendo vizuri. Kuna mahali pengine tumeshindwa kuwasamehe watu kwa sababu hatujaelewa upendo vizuri. Jehova, tusaidie tujue kusamehe tunapokosewa kwa jina la Yesu. Tujue kusamehe Mtakatifu kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu tuwezeshe. Yako machungu mengine ni ngumu sana kumsamehe mtu, lakini ndio tunatutaka tusamehe, tufundishe, tuwezeshe tusipoweza Baba, tuwezeshe tusipoweza kwa jina la Yesu. Liko pepo la chuki linatembea katikati ya watoto wa Mungu, liko pepo la wivu linatembea katikati ya watoto wa Mungu. Jehova, leo kwa jina la Yesu na moto, kwa jina la Yesu na moto, kwa jina la Yesu na moto, ninakemea roho na pepo la wivu, roho na pepo la chuki kwa jina la Yesu, toka katikati yetu, toka katikati yetu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, achilia, achilia, toka kwa jina la Yesu.
Haleluya. Tunakupenda Baba, tunakushukuru Mungu wetu mwema. Ninaomba baraka kwa kila mmoja wetu, ukatubariki sisi sote, ukatufanikisha na kutulinda, hata wale ambao wanapitia magumu ambao hawawezi kusema leo.
Yes, God. Ndio Bwana.
Kuna ambao wanapitia huzuni, wapo hapa lakini wana huzuni, wapo hapo, kuna vitu vinawasumbua.
Yes, Jesus.
Inawezekana sio huzuni, lakini kuna kitu kinamsumbua, kimechukua smile yake away.
Yes, Bwana.
Mungu uko Mungu mwema sana, ambaye bado unawapenda watoto wako. You know every heart tonight, oh God. You know what mind and heart is disturbed tonight. Lord, I commit your people into your holy hands in the name of Jesus. I pray that, Lord God, you'll reach down on the people. Heal those that are broken tonight. Heal those that God are sad tonight, oh God. Heal somebody tonight in the name of Jesus. Ondoa ule uchungu Jehova, ondoa ile huzuni Jehova, muwezeshe kusamehe, muwezeshe kusamehe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. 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 Yes.
Tuwezeshe kusamehe Baba, tuwezeshe Baba, tuwezeshe Mtakatifu, tuwezeshe Mungu mwema. Tunakupenda Baba, tunakutukuza. Ni kwa jina la Yesu tunaomba na kukushukuru. And everybody say amen.
Amen.
Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Tutaimba kidogo, alafu tunapoimba naomba tuandae sadaka zetu. Natembea nuruni mwake, natembea,
Natembea nuruni mwake.
oh, natembea nuruni mwake, natembea,
Natembea nuruni mwake.
oh, natembea,
Natembea, natembea, natembea nuruni mwake.
oh, natembea,
Natembea, natembea, natembea nuruni mwake.
oh, natembea, natembea, oh, natembea,
Natembea, natembea, natembea nuruni mwake.
natembea, natembea, natembea,
Natembea, natembea, natembea nuruni mwake.
natembea nuruni mwake, natembea
Natembea nuruni mwake.
nikiwa nyumbani nuruni mwake, natembea,
Natembea nuruni mwake.
natembea,
Natembea, natembea, natembea nuruni mwake.
natembea, natembea.
Natembea, natembea, natembea nuruni mwake.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru sana kwa jioni hii na sadaka ambayo watoto wako tunakwenda kuitoa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ni mwema na mwaminifu. Asante kwa sababu hubadiliki. Asante kwa sababu ni jana na leo na hata milele. Katika jina la Yesu, sadaka hii watoto wako wanakwenda kuitoa, utaibariki katika jina la Yesu, utawaongezea katika jina la Yesu, utatenda Baba yale ambayo unakusudia kuyatenda kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Nakushukuru Mungu mwema na kupenda mtakatifu, in Jesus name. And everybody say amen.
Amen.
Amen. Kama una sadaka yako iko tayari, utaiandaa. Nawashukuru sana watu wa Facebook Live. Mungu awabariki sana ndugu zetu Facebook Live. Mungu awabariki. Asante kujiunga nasi Facebook Live. Tunawapenda, tunawapenda sana. Karibuni tena kipindi kingine Jumapili, tutakuwepo kanisani Facebook hii hii. Mungu akubariki, usiache kushare na uwakaribishe marafiki zako tutapoonana tena. Mungu akubariki, tumefurahi umekuwa pamoja na sisi jioni ya leo. Mungu akubariki sana jamani, everybody say Mungu awabariki.
Mungu awabariki.
Tunawapenda.
Tunawapenda.
Haleluya, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Kwa Bye bye. Bye bye, muwe na jioni njema.